Vimeshakata.
Mimi naitwa Michael Philbert Nondo, natokea Kigoma, mkazi wa Kigoma, naelekea Dar es Salaam. Naenda kuvunja rekodi ya yule mwana Yanga aliyetumia siku 22 kufika Dar na akaumwa siku 4, lakini mimi nilikuwa nataka nitumie siku chache zaidi yake. Kuugua ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini mimi namshukuru Mungu niko vizuri, sijaugua. Initishi ila naendelea kuona jinsi gani wanaogopa na naendelea kuona kwamba huwa ni ubabe wa maneno ila mpira hawajui. Ndio maana wanaogopa kuingia kucheza. Mimi nadhani ya kwamba hata kama zikuwa nyingi, zikiwa mbili, ikiwa moja, lakini mimi naamini kwamba tunaoshinda uwezo na sio maneno tu, kwa sababu vitendo vimeonekana pia.
Okay. Kuna wengine ambao wanatoka Kigoma nao pia wako wawili wanakwenda Dar es Salaam nao pia hata kuangalia mechi ya tarehe 3. Lakini kuna tetesi zinasema kwamba wale wanapanda pia mpaka na magari. Kwa upande wako wewe ipoje?
Mimi nadhani kuna kitu kimoja tu. Unajua kufanya kitu wakati huwezi kitu ndo vinaweza vikatokea vitu kama hivyo. Lakini naamini kabisa kama mtu hupandi au unapanda unajulikana, kwa sababu njiani utakutana na watu na watu wataangalia umbali gani wamekuacha, hasa kama madereva umbali gani wamekukuta. Na ndio maana mtu akifanya vitu ambavyo viko tofauti inakuwa ni rahisi kumfahamu, kwa sababu anachokifanya mwenyewe ina maana watu wengine wanakiona.
Okay.
Yeah.
Dodoma umeingia muda gani?
Dodoma jana nimeingia saa 8 mchana.
Saa 8 mchana na umekaa mpaka
Mpaka muda huu niseme sasa sijatoka Dodoma.
inamaanisha unaondoka saa ngapi kutoka Dodoma?
Ratiba zangu ni saa 3:15, sijajua kitakachojili nini, lakini mimi ratiba zangu ni saa 3:15 nitoke Dodoma. Kila kitu kina utaratibu wake. Mimi kwanza nimepewa ridhaa na uongozi wa mkoa wa Kigoma Simba na serikali yetu pia, kwa sababu katibu tawala mkoa alikuwepo pale, kwani siku ya mahitimisho ya mazingira duniani, na taarifa Simba wanazo kule, matawi yote wanayo, wameshawasiliana na kila kitu cha kwetu sisi kinaenda kwa utaratibu, akiende hivyo ambavyo wao wanasema.
Na ukifika kule nao ufanyiwe kama ambavyo ulifanyiwa yeye au?
Kwanza kuna kitu kimoja tu ambacho nilikuwa nataka nikiseme. Sio lazima nipande ndege wala sio lazima nipande basi. Mi matarajio yangu kwanza ni kufanya hichi ninachokifanya. Jambo jingine la pili, ndege si kitu kwangu. Simba ndo maana nimetanguliza kusema ni special force. Hamna mtu anaweza akafanya kitu cha kwenda kufanya kitu afu akadondosha, labda kwa sababu zingine za Mwenyezi Mungu. Mimi nina uwezo wa kwenda hata na kurudi, nina uwezo huo. Yaani hata nifike leo kesho nigeuze kurudi Kigoma, uwezo ninao.
Kwa tutegemee kwamba unapokwenda na utarudi hivyo hivyo.
Kama mapendekezo ni kunikatia tiketi sawa, lakini kama hata haikuwezekana sio lazima. Na sio kwamba haiwezi kuwezekana kwa sababu uwezo haupo. Naweza ikawa kaheshimu pia hata maamuzi yangu endapo nitahitaji.
Wazee wa Yanga wanasema tarehe 3 wao hawapeleki timu kwa sababu hawajui sababu ya kwa nini tarehe 8 kulikuwa mechi iliahirishwa. Kwa uwezekano mkubwa wa mechi kutokuwepo upo, lakini japokuwa hatujajua nini kinaendelea. Wewe maoni yako ni yapi?
Mimi nadhani kwamba ina maana walichokilenga wao kwamba iliahirishwa, ina maana nje ya katiba ya mpira wa miguu, si ndio hivyo? Sasa mbona Azam walicheza na iliahirishwa, au wenyewe walikuwa wamebadilisha maamuzi na vipengele? Mimi nadhani kwamba ni kutuogopa tu. Hamna kitu kingine, kwa sababu fainali yao ni sisi afu wanatuogopa. Sasa sijui watakuwa wanacheza mpira wa aina gani? Maana nje hawezi kukanyaga, hawana uwezo huo.
Sasa unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nawaambia kwamba kwanza niwashukuru kwanza mashabiki wa Simba popote pale ambapo nimepita wamenisupport kuanzia kula, kulala. Kwa hiyo cha kwanza inaonyesha kwamba kiasi gani tuko pamoja. Jambo la kwanza. Na jambo la pili, mimi niwaambie kwamba mashabiki wote wa Simba tuko kitu kimoja, tuendelee kuwa kitu kimoja. Naamini tunafika mbali zaidi hapa tulipo, kwa sababu tulipokuwa na tulipo sasa hivi, naona kabisa kwamba Simba inaendelea kusonga mbele kwa kasi kabisa, na sio kubahatisha, uwezo unaonekana kwa sababu tumecheza na timu kubwa, tumezifunga timu kubwa. Kwa hiyo Yanga ni sehemu ya mazoezi, sio ushindani.
Yanga ni sehemu
Ya mazoezi. Sababu kama tumewafunga Al Ahly ni nani Afrika? Afu Yanga tunafanya.
lakini mlifungwa na Ruvu Shooting.
Ile ni kama unajua siku zote hata kama unapigana na mdogo wako usitumie nguvu nyingi, utamuumiza.
Pengine tuliwacha iwe sehemu ya furaha yao. Sababu Al Ahly na Azam na Ruvu Shooting wapi na wapi.
Tanzania Prison pia vile vile.
Ndio maana nimesema ukicheza na mdogo wako lazima uangalie jinsi ya kucheza naye.
Okay. Sawa, mitandaoni kumekuwa kumezuka sana kuhusiana na jezi ya Simba. Sasa hivi bana, Simba mara wana jezi sijui ya kucheza mashindano haya, mara walikuwa na mashindano haya. Kuna wakati pia Yanga nao pia walikuwa wanasema bwana wana jezi ya kufanyia hivi, wana jezi hivi. Msimu mmoja kama kuna jezi kama pea nne hivi, yani jezi zinazinduliwa kama mara nne hivi, jezi za mashindano tofauti tofauti. Wewe maoni yako ni yapi?
Kwanza mimi labda nizungumzie kwanza kama Simba. Nadhani hela kubwa Tanzania hapa ni 10,000. Na hela ndogo Tanzania ya noti ni 500. Kwa kiasi gani unaona kwamba Yanga ni 500 kulingana hata na rangi zao, na Simba ni 10,000 na ndio hela kubwa kulingana hata na jezi zetu. Hauwezi ukakimbilia kununua nguo hauna uwezo wa kula. Tunazindua jezi nyingi kwa sababu tuna uwezo.
Huwezi kununua nguo nyingi kama huna uwezo.
Hauwezi kununua nguo nyingi wakati hauna kipato cha kuzinunua hizo nguo. Yaani ununue nguo afu utegemee kula. Kwa sisi tunazindua kila siku, kila siku na tutazidi kuzindua kwa sababu uwezo upo. Na wao kama wanaweza, wanaweza kazindua. Kwani wao wana jezi moja wanapenda iwe hivyo? Au mbili wanapenda iwe hivyo? Kwa hakuna mtu asiyependa kitu kizuri. Kila mtu anapenda kitu kizuri, lakini inapokuwa hakuna, lazima mtu utafute jinsi ya kujitetea. Mimi nadhani wakubali tu kwa sasa na kipindi kijacho kwamba Simba ni Simba tu.
Sawa, Simba na Yanga ni watani. Shabiki wa Simba akikutana na shabiki wa Yanga lazima mtanie. Watanie basi mashabiki wa Yanga.
Unajua Tanzania tuna kitu kimoja. Na nimekuwa nikipita sehemu nyingi nacheka tu kwa sababu mimi huwa ni mtu ambaye mtu hata anaweza akanitukana nikacheka. Unaweza ukapita afu mtu anakurushia maneno makali. Mimi naona kwanza sio ushabiki wa kweli. Cha kwanza hicho. Na kuna wengine yuko tayari hata anaweza akatukana tu makusudi ili labda mkorofishane, mpigane, huo sio ushabiki wa kweli. Ila sasa labda niseme kitu kimoja, mimi sisemi mbwembwe. Yanga watulie tu, dawa iwaingie vizuri. Sina lingine la kuambia tofauti na hicho kitu. Kwanza mikoani asilimia kubwa na kitu kimoja. Na sio mikoani tu. Nimekuwa nikipita sehemu nyingi wananiuliza kwamba uchawi na mpira na nini. Kwa mimi kwanza niwaambie kitu kimoja. Laiti kwamba uchawi ndio ungekuwa mpira, Mo angenunua uchawi akaacha wachezaji wale wale bila kusajili wachezaji wazuri ili uchawi ufanye na kazi yake. Na sijaona timu yoyote ile ambayo inasifika kwa uchawi inapunguza wachezaji kwa sababu uchawi wanao utafanya kazi. Kwa mpira wa sasa hivi inatakiwa na wachezaji wazuri, walipwe vizuri, wale vizuri, na ndio kitu Simba inafanya. Kitu cha kwanza. Na kitu cha pili kwamba Kigoma mimi naamini ni watu ambao wana ushabiki wa kweli kama mikoa mingine. Ila wanajitoa sana. Na naamini kwa sisi kufanya hivi na wengine watajitoa pia kama sisi tunavyojitoa. Na kujitoa kuko kwa aina mbalimbali. Ndio maana nimewashukuru kwanza. Na kuna wengine hata mashabiki wa Yanga wamekuwa wakinisapoti pia. Sio kwamba Simba tu peke yake, hapana. Na wenyewe kuna mtu nakuta ni Yanga nakwambia mimi ni Yanga, lakini kwa hichi ulichokifanya na kusapoti hivi. Kwa na wenyewe ni washukuru. Lakini pia kusapoti kuko kwa aina nyingi. Kuna mtu anaweza akakupa hela, amekusapoti. Kuna mtu anaweza akakusaidia kukimbia na kusogeza mbele, amekusapoti. Kwa naamini hata mikoa mingine nao watafanya kama tunavyofanya. Mimi nadhani kuna kitu kimoja tu. Labda nitanie kidogo. Unajua kama ni usiku huko ndani na mke wako afu ukasikia kitu cha kutisha kinagonga kuogopa, mke akitoka kesho atajisifu kwa sababu sio special yake. Ila mke wangu mwenyewe anajua kwamba mimi ni nani, nafanya nini. Kwa mimi nasonga mbele bila kurudi nyuma na siogopi kitu. Yeah. Mimi namwamini Mungu tu.
Kukimbia sasa hivi imekuwa kama kiki sasa, kila mtu ndo anaona sehemu ya kutokea ili ajulikane. Wewe nao pia unatafuta umaarufu kwenye hili.
Mimi nimekuwa maarufu kabla ya kuanza kukimbia kwanza. Kwa sababu kuchukua ubingwa, naamini kukimbia ni zoezi dogo kuliko kuchukua ubingwa kwenye combat. Kwanza, hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo mimi nimekuwa maarufu sio hapa tu, mpaka nje hapa Tanzania.
Kwa hiyo sio kwamba natafuta umaarufu, ila nimeongeza umaarufu pia kwa sababu ulikuwa unifahamu, tumekutana. Na mtu huwezi kufanya kitu kama huna uwezo, na uwezo na afya nzuri. Kwa hiyo niko vizuri. Najiamini kabisa, naweza nikatembea usiku. Naamini Mungu ananilinda na amenijalia kwa hicho alichonijalia. Tuko wengi, lakini naamini kwa sekta nilionao kwa sasa tuko wachache. Na hata wengine wanaweza wakatokea kwa wengi, ila kwa sababu hawajafikiria kufanya anachokifanya ndio maana tuko wachache, lakini naamini wengi wanaweza.
Sasa unawaambiaje sasa uongozi wa Simba, mashabiki wa Simba? Kuna watu wengine pia hapo wamekutazama wanakuangalia wewe. Una lolote la kuongea la kumalizia?
Mi kwanza niwashukuru sana mashabiki wa Simba popote, na ni washabiki uongozi wa ni washukuru na uongozi wa Simba popote Tanzania. Kwa sababu kama hapa nimekuja jana ile, lakini yamefanyika mawasiliano, nimelala vizuri, nimekula vizuri, na sasa hivi niko na ndugu zangu wa Simba wananipokea vizuri. Kwa hiyo kwanza ni labda niwaambie watu kwamba vile ambavyo watu wanavyokuwa wanaongea mtaani na Simba tulivyo kwanza tofauti. Sisi tunapendana, tunaunganisha nguvu pamoja, na sio Simba sio chuma tu cha kawaida, ni chuma stili, hatusambai sisi.